Jambo wapendwa, Bwana asifiwe. Karibuni tena asubuhi ya leo kwa ujumbe wetu wa wiki hii. Kabla ya ujumbe, wacheni tushukuru na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu ishiye milele, tuinama mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wiki nzima imepita, umetulinda, umetukinga na umetupa na mahitaji yetu. Tunakushukuru. Tunaomba utusamehe dhambi na makosa ambazo tumefanya katika wiki hiyo, kwa mawazo yetu, kwa vitendo vyetu, ama kwa kutotenda, ili tuweze kusimama mbele zako na kusikiza ujumbe wako. Tunakushukuru sababu umekutana na mahitaji yetu. Tunaomba uendelee kuwa nasi ingawa hali kwa mitazamo yetu ni ngumu, lakini kwa uaminifu wako tunakutegemea wewe. Naweka huu ujumbe mikononi mwako nikiomba uongee nasi kwa njia kila mmoja wetu atasikia na kufahamu ujumbe huu na kuweza kuutia kwenye matendo, ili utukufu uje kwako na baraka zije kwetu ambao utatia huu ujumbe kwenye matendo. Naomba uanze nasi na umalize nasi. Tukimaliza salama tutakushukuru. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Wapendwa, karibuni kwa ujumbe wa leo. Twende moja kwa moja kwa ujumbe wetu ambao nitaanza kwa kuuliza swali rahisi sana. Mara nyingi katika mahusiano yetu na wanadamu wenzetu, kuna swali linakaa likipita kwa akili yetu, kwani niko na deni ya nani? Ni nani anaweza niambia moja kwa moja nimchangie kwa maisha yake sababu niko na deni lake? Na wakati tunaamua wenyewe kusaidia ama kushiriki katika mahitaji ya watu wengine, pia hiyo haikuji rahisi, sababu tunajiuliza maswali pia. Unaona mtu anakuomba kitu na ukimwangalia mwenyewe anahitaji kufanya mambo ya msingi ndio aweze hata kutumia mambo fulani. Ama kama ni mtu anaomba jambo fulani, unaona inaenda kuathiri ama kudhuru afya yake ambayo tayari afya yake ni mbaya. Mara nyingine tunakuwa tunahukumu watu, na hayo ndio mawazo tuko nayo katika kuangalia mahitaji ya watu wengine, na hatimaye inamalizikia hatusaidii. Nimpe mfano wangu, siku moja nilijipata kwa hali kama hiyo. Hapa nchini Kenya, wafungwa wakiwa wanaelekea kumaliza kifungo chao, wanaweza tolewa nje. Huwa mara kwa mara wanatolewa nje, wanapewa kazi labda ya kufyeka katika ofisi, mazingira ya ofisi ya serikali, ama kazi ingine rahisi kwa mahospitali, lakini pia chini ya uangalizi wa askari anaweza toroka. Siku moja nikapata jamaa alikuwa anafyeka kwa hospitali fulani, akaniomba pesa anunue sigara. Mwenyewe sivuti sigara na siamini kuna ugonjwa unatibiwa na sigara. Pamoja na kuwa nilikuwa na pesa ningemsaidia nayo, hitaji lake sikuona ikiwa haki nilishughulikia. Kwa hiyo sikuweza kumsaidia katika hiyo shida yake. Jambo lingine linatufanya tukose kusaidia watu ni kuamini ya kuwa hatuna pesa ya ziada. Katika maisha nangoja kuona siku mtu yeyote atakuwa na pesa ya ziada. Kwa hiyo hiyo ni sababu hafifu. Jambo lingine bado linatupelekea kukosa kusaidia watu Ni sababu tumepitia kwa hali gumu tukijaribu kusaidia watu. Niwape mfano mwingine kwa ufupi kabla hatujaingia kwa ujumbe ambao ulinikera sana. Jamaa mmoja akanipata kwa duka yangu zamani, nilikuwa nauza duka ya kutengeneza magari ama spare, auto spare shop. Jamaa amebeba katoto kadogo, katoto ka chini ya mwaka moja, mzee na kuna mafuri na ile bagi ya kubebea vitu ya watoto. Kuona hivyo nikajua hapa kuna jambo imeharibika sana. Kamuuliza mzee, shida ni nini? Kaniambia, samahani sana, mke wangu alikufia Mombasa. Mombasa na tuko Nairobi, kilomita karibu 500. Madaktari wameniomba sana nisitupe huyu mtoto, nimpeleke nyumbani kwa mama yangu Meru. Meru nayo ni kilomita karibu 300 kutoka Nairobi. Nataka muone huo umbali. So huyu jamaa nikamwambia, na kwa mkono alikuwa ameshika 200, shilingi 200 ya Kenya. So nikamuuliza, kwenda Meru nahitaji pesa ngapi? Nahitaji 500 na hii hapa 200. Nikawa nimeguswa sana, nikampatia 500 yote. Nikamwambia moja kwa moja, usiongee na mtu mwingine, enda kwa gari za Meru, upande gari na uende Meru. Jamaa akaenda na akanishukuru. Nikamwambia wewe enda, baraka Mungu atanipa, wachana nazo. Yaani nilikuwa na haraka kuliko yeye. Nikafikiria nimefanya kazi ya Mungu, na kweli ni kazi ya Mungu. Baada ya muda, sikumbuki ilikuwa muda gani, lakini ni kama mwaka moja, nikawa nimeenda sehemu ya viwanda ama industry area kununua stock ama mali ya kuweka kwa duka yangu. Yule yule jamaa nikamuona anaongea na watu akiwa na yule yule mtoto. Tofauti ni kuwa yule mtoto alikuwa mkubwa kidogo. Nikamuita. Hangenijua nilikuwa naegesha gari yangu mahali, so nikamuita. Nikamuuliza shida ni nini? Ile ile story alinipatia wakati ule akarudia. Nikamwambia rafiki yangu, mbona unatesa huyu mtoto? Kwani kuna wake wangapi wanafia Mombasa? Tafadhali, hii ni tabia mbaya na ukome kabisa. Nikaita wale alikuwa anaongea na wao, na yeye akajitoroka akajipa shughuli. Nikamwambia huyo ni mwizi, mwachane naye. Hiyo ni story nilipitia mwenyewe. Kwa hiyo kitu kama hiyo inaweza nizuia kusaidia mtu ambaye kabisa anahitaji msaada wangu. Na nyinyi pia najua mko na za kwenu, lakini hiyo haiondoi mzigo kwetu wa kuwa watu wa msaada kwa watu wengine. Yesu Kristo alipata hii swali na ndio kifungu chetu cha asubuhi ya leo. Anaulizwa na mwanasheria mmoja, jirani wangu ni nani? Hicho kifungu takiona Luka Mtakatifu 10:25 hadi 37. Sorry, jeni tukisome. Mwalimu mmoja wa sheria alisimama akajaribu kumpima Yesu, akamuuliza, Mwalimu, nifanyeje ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, sheria inasemaje? Una tafsiri vipi? Yule mwalimu wa sheria akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Yesu akamwambia, jibu lako ni sahihi, fanya hivyo na utaishi. Lakini yule mwalimu wa sheria akataka kuonyesha kwamba hoja yake ilikuwa ya maana zaidi. Akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akamjibu, mtu mmoja aliteremka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Njiani akashambuliwa na majambazi, wakamuibia kila kitu alichokuwa nacho. Wakampiga, wakamwacha karibu kufa. Ilitokea kwamba kuhani mmoja alikuwa anapita njia ile. Alipomuona huyo mtu, akapita upande mwingine. Akapita upande mwingine wa barabara. Sorry, wacha nirudie mstari wa 30. Nimejichanganya kidogo. Yesu akamjibu, mtu mmoja aliteremka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Njiani akashambuliwa na majambazi, wakamwibia kila kitu alichokuwa nacho, wakampiga, wakamwacha karibu kufa. Ilitokea kwamba kuhani mmoja alikuwa anapita ile njia. Alipomwona huyo mtu, akapita upande mwingine wa barabara, akamwacha hapo hapo. Vivyo hivyo, Mlawi mmoja naye alipopita alimuona, akapita upande mwingine wa barabara, akamwacha hapo hapo. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa akisafiri kupita njia hiyo, alipomkuta alimuonea huruma. Akamwendea, akasafisha majeraha yake kwa divai na mafuta, akayafuga. Kisha akamweka kwenye punda wake, akaenda naye mpaka nyumba ya wageni ambapo alimtunza. Kesho yake yule Msamaria alipokuwa anaondoka, akampa mwenye nyumba ya wageni fedha, akamwomba amtunze yule mgonjwa, na akaahidi kulipa gharama yoyote ya zaidi atakaporudi. Unadhani ni yupi kati ya hawa watu alikuwa jirani yake yule mtu aliyeshambuliwa na majambazi? Yule mwalimu wa sheria akajibu, ni yule aliyemuonea huruma. Yesu akasema, nenda ukafanye vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Nenda ukafanye vivyo hivyo. Nataka kabla hatujaingia kwa kufafanua hiki kifungu, tuangalie mambo kadhaa hapa. Huyu mwalimu, huyu si mwanasheria, huyu ni mwalimu wa sheria. Hawa ni wale wanaitwa ni watu bingwa katika taaluma zao, experts. Huyu sio mtu hajui sheria. Wanaokuwa na kesi nzito wanatafuta watu kama hawa kuwakilisha kwenye mahakama. Kwa hivyo alipokuwa anakuja kumuuliza Yesu, alikuwa amefanya homework yake vizuri. Na hakika huyu mtu alipenda kufanya yaliyo mema. Na akauliza Yesu swali nzuri sana, nifanyeje ili niweze kupata uzima wa milele? Hiyo ni swali pia tunatakiwa kujiuliza, nifanyeje ili niweze kupata uzima wa milele? Tusikae maisha tu, lakini tukue na hiyo swali tunajiuliza. Na Yesu naye akamuuliza sheria inasemaje?
Akasema hakika vile sheria inasema. Nasikia ni mwalimu wa sheria, kwa hivyo hangekosea. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Nikuulize asubuhi ya leo, hiyo inapatikana kwako? Hiyo inapatikana kwangu. Katika mambo ninayofanya yanadhihirisha kuwa napenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa nafsi yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zako zote. Yesu hakushughulika, hakwenda kwa hiyo mlengo, alikuja kwa hii ya pili, na upende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Nafikiri kupenda jirani ni rahisi, sababu kipimo ni sisi wenyewe. Jinsi tunajipenda, tusiongeze zaidi ya hivyo, tupende watu wengine hivyo hivyo na tutakuwa sawa. Lakini yule mwanasheria, Yesu alikuwa na mazoea, hajibu swali kwa maneno, anatoa mfano ndio iweze kueleweka zaidi. Na ukifanya jambo nzuri, hata wakati wetu huu watu wanasema wewe ni Msamaria mwema. Kwa hiyo iko na funzo ilibeba mpaka kwetu kwa wakati huu. Hii swali haikuulizwa na mtu wa kawaida, ni mwalimu ama expert vile naelezea, na alitaka kuuliza swali, na hii swali iko kwa Biblia ndio itusaidie na sisi katika wakati wetu, katika huduma zetu. Nataka tuchukulie huyu mtu, tusimhukumu, wacha tuamini alitaka kuuliza ili ajue jinsi ya kutenda na kufanya kama yalivyo mapenzi ya Mungu. Lakini Yesu alipindua hiyo swali ikakuja kwake. Baada ya Yesu kumpatia ile hadithi, Yesu alimuuliza swali, kati ya hawa watu watatu ni nani alikuwa jirani ya huyu mtu aliyekuwa ameanguka katika mikono ya majeruhi? Niseme jambo moja sababu watu siku zote wamekuwa na roho nzito wakiongea mambo ya kuhani na Mlawi, hawa ambao walipita huyu mtu. Katika sheria za wakuhani siku zile, kuwa najisi ni kitu alijizuia sana. Kitu yoyote ingekufanya najisi ulikuwa unakiondokea. Na huyu mtu kwa hali yake na majeraha haya, na huyu kuhani tunaona labda alikuwa anaenda kanisani, hangeweza kuongoza ibada akiwa na hali najisi. Kwa hiyo lazima angepitia njia ingine ili aende kufanya ibada zake huko mbele, na Mlawi hivyo hivyo. Kwa hivyo alikuwa na sababu zao za kupitia kando wa huyu mtu ambaye alikuwa ameanguka katika mikono ya majambazi. Lakini Msamaria hakuwa na kitu imemfunga. Yeye alikuwa mtu huru kufanya shughuli zake na alitekeleza vizuri. Vile Yesu aliuliza hili swali, inaonyesha kuwa jirani sio sisi tunaamua ni nani. Mwenye hitaji ndio anaongoza kuamua jirani ni nani. Na wala hata mazingira yetu anasema hauwezi kuchagua jirani, jirani unampata tu. Wala watu unaishi nao hakuna yule ulichagua, hata kama ni ndugu yako haukuchagua, ulijipata katika ujirani. Kulingana na hii funzo ya Yesu Kristo, jirani kama vile nimesema, sio kitu taamua ati sisi ndio tunatafuta tunaamua jirani ni nani. Lakini jirani ni yule mtu ako na hitaji katika mazingira yetu, Ama ni mtu anaomba msaada kwetu hata bila kutuambia. Sisi Wakristo, mahali popote unajipata, unajipata na majirani. Tumeitwa tufuate Yesu Kristo katika maisha, katika kuamini na katika kutenda. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu haya ya Ukristo. Na jirani wetu, hakuna siku itaisha pasipo Roho Mtakatifu kuonyesha jirani. Katika maisha haya tuliyo nayo, majirani ni wengi. Watu wengi wamekuwa majirani tayari. Ni nyumba nyingi watu wanalala bila kushiba na hao ni majirani. Hii concept Yesu alitoa ni ya kutupatia changamoto kwa mawazo yetu. Kama vile nimesema kwa kutanguliza, mara nyingi tunahukumu watu, mara nyingi tunalaumu watu, na mara nyingi tunaona kama hawajitumi ya kutosha, na ndio maana wao ni wahitaji. Hiyo si hakika. Katika ujirani lazima ukuwe makini sana kuangalia mahitaji ya watu. Lakini kuna ujirani mwingine uko na shida, na hasa ule unaguza watu wa jinsia isiyo yako. Kuna mambo utafanya ya kuingiza kwa shida. Kwa hivyo kuna ujirani mwingine utaomba hekima jinsi ya kutekeleza. Usikuwe unaingia kwa watu hivi hivi ati kwa sababu wewe ni jirani. Utajipata kwa matatizo na sio vizuri. Nilikuwa na karibu ni share story lakini nikaona itaniletea shida. Haina mfano mzuri ikawa ni jirani. Kwa hiyo ya kushughulikia mtu wa jinsia ambayo si yako. Kwa hiyo pamoja kama kabisa uko na mtu wa jinsia isiyo yako, unaomba kuhitaji ama unaomba akuwe jirani. Kama umeoa, husisha mke wako. Kama wewe umeolewa, husisha bwana yako. Na hii italeta ujirani mwema. Mara nyingi tunataka kueleza jirani zetu ni nani. Kama vile huyu mwanasheria, mwalimu wa sheria alitaka Yesu amwambie jirani wako ni nani, ili aende akijua jirani yake kabisa ni nani, na mpende vile anajipenda, na hiyo ingekuwa sawa na yeye. Lakini haiweki kwa mikono yetu kuamua jirani wetu ni nani. Huyu Msamaria na huyu mtu aliye ambaye tumeambiwa huyo ndio jirani yake hawakuwa na uhusiano. In fact hata hawakuwa watu wa karibu. Tunaona Msamaria alikuwa na punda yake na alikuwa kwa safari zake na vitu zake. Kwa hiyo ni jambo limemtukia. Kwa hivyo uko Nairobi, umetoka mashambani ama umetoka mitaa ya Nairobi, umefika mjini, unapata jirani, unapewa jirani hapo hapo. Kufuata Yesu Kristo kuna maana ya kuwa wanadamu wote ni majirani zetu. Hiyo ndio maana moja ya jirani. Kama wewe ni Mkristo, wanadamu wote wamewekwa mbele zako kama jirani zako. Sio jirani wote watatuona tukiwa majirani, na sio mahitaji yote walio nayo ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wetu kuwatimizia. Lakini vizuri tufahamu ya kwamba sisi tumeitwa kwa huduma, na huduma yenyewe tutahudumia watu wengine. Lakini pamoja na kufanya hivyo, tukumbuke hawajaitwa wakuwe wao ndio walinzi wetu.
ama ndio wanatutawala. Hapana, Yesu ndiye mtawala wetu. Usiwe tena unaingia kwa ujirani na uanza kusikia kama umefanya mambo ambayo hayatoshi. Fanya ametosha na umeenda zako. Niko na experience na natumaini pia nyinyi mko na experience. Sijui kama mmewahi kupita mtu town ama mjini, unampita tu, lakini kufika mbele kidogo haupati amani. Na ukirudi ukimshughulikia kidogo, unasikia hiyo kitu ilikuwa inakusumbua imekoma. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anakuonyesha huyo ni jirani, tafadhali shughulika. Hiyo ni kitu nimesikia si mara moja, si mara mbili. Unaenda tu na sio unaona mtu unapita tu alafu unasikia hapana, hapa lazima nifanye kitu. Katika kuchagua majirani, kuna vitu kadhaa hapa nitasema ambazo isikuwe ni ndio msingi wako wa kuchagua jirani. Hatuna usemi katika sura zao, wanafanana namna gani, wako namna gani, wana pesa ngapi ama hawana, wananuka ama ni wasafi, rangi ya ngozi yao, nchi wanayotoka, jinsia yao, daraja yao katika maisha, lugha wanayoongea, mrengo wa kisiasa wanaoegemea, ama ni watu wanafikiria aje kuhusu watu wengine. Haya ni mambo tusishughulike nayo kabisa tunapokuwa katika hii shughuli ya ujirani. Ama kujibu hii swali ya mwalimu wa sheria akiuliza Yesu, jirani wangu ni nani? Na pia sio lazima watuambie asanti, sio lazima. Najua wengi wetu tunaposhughulikia jirani, anapokosa kusema asanti, hiyo jambo tunasikia ni kama tumedanganywa, kama tumenyang'anywa, ni kama hatukutendewa haki. Hauna usemi ndani ya hayo yote. Yule yeyote yule, Roho Mtakatifu atakuongoza kushughulikia kama jirani. Tenda wema, enda zako. Hao ndio jirani wetu. Natumaini tunapata funzo hapa na Mungu atakushughulikia huko mbele. Je, kuna mipaka tunatakiwa kuweka tunapokuwa majirani? Kuna mipaka tunatakiwa kuweka tunapokuwa majirani. Of course iko, hatuwezi kuwa sisi ni majirani tu. Kumbuka pia kwa wengine pia sisi ni majirani. Kwa hivyo hii ni kitu inazunguka kwa wanadamu wote. Kuwa jirani kunaelezewa na Yesu Kristo, sio sisi. Kuwa jirani, Yesu Kristo ndio anatufunza jirani ni nani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa jirani hakuko mikononi mwetu kuelezea. Kumbuka mwalimu wa sheria huyu hakuwa na hii fashion ya jirani. Ni kuuliza ameulizwa, ameelezewa jirani wako ni huyu. Kwa hivyo Yesu ndio anaeleza jirani ni nani. Ni kupitia tu ndani ya Yesu Kristo tunaweza kupenda watu wengine kwa hakika, ama kwenye upendo ule wa halisi. Kwa hivyo lazima tumtegemee yeye kuonyesha kujua jirani ni nani, na sio kujua tu, pamoja na kujua kufanya vile jirani anatakiwa kufanyiwa ama ile huduma anaomba. Nimalizie kwa kusema hivi. Ni nini hiki ninaodaiwa na wanadamu wenzangu? Ama niko na deni ya nani? Uko na deni ya nani wewe? Yesu Kristo ndio anajibu hiyo swali. Ye mwenyewe ndio jibu. Yesu alikuja kushughulikia mahitaji yetu, na si mahitaji yetu sisi ambao tu tumemwamini, bali ya wanadamu wote. Yeye ndiye alipeana hii story ya kuwa yeye ndiye anatueleza jirani ni nani, na katika yeye ndio tunapata jirani. Yeye ndiye anaongoza matendo yetu na anatufanya tuwe majirani. Anatuonyesha sisi jinsi ya kuishi maisha ambayo mara kwa mara inavurugwa na shughuli za watu wengine, ili Baba yetu wa mbinguni aweze kutukuzwa. Yesu alikuja akawa jirani mwema kwetu ili tupate uzima wa milele. Na hivyo hivyo ndio alitutuma kwa dunia, akatuambia twende tufanye wengine wafuasi wake. Njia nzuri sana ya watu kuwa wafuasi wa Yesu Kristo ni tukiwa majirani wema kwao. Tukishindwa kuwa majirani wema kwao, itakuwa gumu hata kumkaribia Yesu Kristo. Wacheni tuangalie watu wengine kama jirani wetu. Sio kwa kuchagua, hatuna uwezo kama vile nimeweza kuchagua. Na ukitaka kujua Yesu anajenga majirani, angalia kanisa unayoshiriki, watu mnaoshiriki nao, si watu wenu. Haukuwajua, Yesu ndiye aliwajua. Amewaleta pamoja, amewafanya majirani. Na katika kuwafanya hivyo, tunashiriki na tunajenga mwili wa Kristo. Naomba tukue majirani wema. Nataka kumaliza kwa maombi. Tuombeni. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni, sababu tumesikia ujumbe wako. Kweli umetupatia majirani na hatuwaoni. Tunataka kujichagulia majirani. Tusaidie kupenda watu unaotuletea katika maisha yetu, pasipo kuchagua rangi zao, shida zao, muonekano wao ama mahitaji yao. Tuwapende tu vile unatupenda hata wewe. Tusaidie, sababu hii ni somo gumu tumesoma ambao inahitaji kutekelezwa katika maisha yetu. Baba, tunakuomba tusaidie kila siku ikiisha, kila mtu ajihoji, nimekuwa jirani wa aina gani? Tusaidie kuwa wasamaria wema kwa watu wote. Wewe umekuwa msamaria mwema kwa watu wa haki na watu wasio wa haki, na unaendelea kujulikana dunia yote, sababu wewe ni mfano mwema kwetu. Tusaidie kwa kufanya hayo. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.